Historia imekamilika kwenye klabu ya Young Africans ambako wanakwenda kuzindua documentary, kwa Kiswahili wanasema makala, kutokana na mafanikio ambao wameyapata mpaka kufikia hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Imetangazwa hivyo na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kwenye mkutano na wanahabari kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 8 wanakwenda kuizindua rasmi hiyo makala ambayo inaongelea mafanikio ambayo wameyapata klabu ya Young Africans. Mimi nimefunga safari kutoka zilipo ofisi za Mpenja TV Tabata Magengeni kumfuata Frank Yanga. Anapatikana Tabata na yeye japo Tabata. Yaani mtani njoo. Mtani unakimbia. Na mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na nikwambie habari za Bopak Latest Movies and Series. Wanauza movie mpya pamoja na series kali. Ukitaka kwa kwanza kupata movie hizo fika madukani. Madukani kwao Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza wanapatikana huko. Lakini pia Vijana Real Estate kwa ajili ya kupata kiwanja ambacho tayari kimekwisha kupima. Ofisi zao ziko Tegeta, Tanzania, Chief House, ghorofa ya kwanza. Bana, leo kitu cha kwanza ambacho ameniambia Frank ni kwamba nipande juu ya hili gari. Na mimi napanda bana, si nataka habari. Wewe unataka nipande?
Panda, taoni kushikia nini?
Shika, mimi napanda, mimi niko vizuri. Napandia wapi hapa?
Haya, panda. Panda.
Mimi lazima nipande. Bwana, nimefika.
Haya, umepiga.
Bana, hili zoezi tosha umenipa ndugu yangu.
Sio zoezi, ni sehemu ya ukiwa kama binadamu, sehemu ya kuweka mwili sawa, kwa sababu sasa hivi hujasikia kwa wenzetu Niger.
Niger.
Kuna pukushani kubwa sana. Kwa hiyo fanya mazoezi ili mradi uwe fiti.
Nimefanya. Lakini wewe pia unafanya, so ananiambia mimi nifanye tu kwa sababu kupanda hapo sio kazi ndogo.
Mimi nafanya, ndio maana ukiangalia wakati napanda juu hapa nilipiga tu ile ta nikadanki.
Umeruka.
Sio kwamba mimi lazima ni sijui niweke mguu hivi, mimi nimeruka tu chanti nishakaa juu.
Uko vizuri.
Niko Ghana.
Kwa hiyo Frank Yanga, hata kama hakuna tukio ambalo linaendelea, kama hakuna hata mechi, jezi za Yanga mwilini hazitoki.
Ni kweli tayari ishakuwa ni kama utamaduni wangu. Of course hata kwenye ndoa yangu nakumbuka nilifunga ndoa na mke wangu nikiwa nimevaa suti ya rangi ya njano. Kwa hiyo nishajiwekea hivyo kwamba nikivaa njano kijani naona kama natokelezea zaidi, yani nakuwa natoka chicha yani kabisa, kwa sababu ndio slogan yangu hiyo kwamba nivae kijani njano natokelea natoka vizuri.
Unatoka vizuri. Hivi sasa kama Yanga imepoa, kumepooza, watani zenu wanatamba sana kuelekea Simba Day.
Sio kweli, sio kweli. Hakuna mtani wa aina yoyote ambaye anaweza kutamba ndani ya Tanzania hii kwa kipindi hichi. Yanga Afrika ikiwa imefanya vizuri ndani ya misimu miwili, ikichukua ubingwa back to back mara mbili na kufika fainali ya kombe la Kafu, na ikifika mbali zaidi ikimtoa mchezaji bora wa Afrika Fiston Kalala Mayele, na pia ikitoa mfungaji bora wa mashindano makubwa ya Kafu akiwa huyo Fiston Kamara. Hakuna mtu ambaye yani atakaye doubt haya mambo ni wale ambao wanatafuta kiki. Unajua hivi katika hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, huwa natafutaga tu kiki ya wiki. Wiki hii nikae mtandaoni, wiki nyingine akae mwingine mtandaoni. Sasa hivi tuseme ni wiki yao.
Mshamsha hizi unaziona.
Amshamsha naziona, of course wamepambana, lakini haiwezi kufikia ile double to double ya wanayanga, kwa sababu wanayanga waliamka, walipambana, matawi yote yalipambana. Of course na taasisi kama Yanga Afrika ikatoa maelekezo kwamba kiingilio cha mechi zetu kiingilio cha chini shilingi 10,000. Hapa wenzetu tunaona kama 2,000, 3,000 hawatajaza kiukweli.
Na umeona lakini kwamba mzunguko zimeisha.
Ya, kwa kiwango hicho kutokana na timu yao ni underdog. Kwa kiwango hicho lazima watajaza, kwa sababu kiwango cha shilingi 3,000 kinamfanya mtu atoke na shilingi 5,000 tu. Atoke na 5,000 tu itamjaza kuliko. Mfano kama mashabiki wa Simba gharama sana hawana. Shilingi 3,000 ataingia, shilingi 2,000 1000 watakula miogo, shilingi 1000 wataifanya kama nauli, maanake kipimo cha 5000 kimeshaisha. Sisi kwa kiwango kile cha hali ya chini, maanake kwamba kilikuwa ni shilingi 10,000. Shilingi 10,000 lazima uende na shilingi 20,000. Utakula ugali nyama pale.
Lakini mbona hamkujaa Franki?
Wewe ndio unasema hatujaja, lakini kwa kiwango chetu tulijaa, kwa sababu sisi shida yetu ni kuingiza mapato. Mapato ambao watayapata Simba hata wajaze hawezi kufika kiwango ambacho klabu yetu imeingiza kwa siku ile ya wananchi. Kwa sababu hata wajaze vipi, kwa sababu wao plani yao ni kushindana sasa kwamba nani kajaza nani kajaza.
Yaani hata wajaza
Hawataki kuangalia mfumo wa fedha ukoje. Mfumo wa fedha ukoje. Sisi mashabiki wetu tuliwaambia kiingilio kile cha 5000 kwa sababu hiki ni kilele cha wiki ya mwananchi, tunakifanya na kuwa 10,000. Hutahuzunika, hutaumia kwa sababu tayari unakwenda kuijazia nini? Kuichangia kipi. Unajua kwenye mfumo ule ndio unakuwa ni mwanzo wa ligi. Manake timu inakuwa imeandaa vitu vingi, surprises zinakuwa ni nyingi. Kuwaona wachezaji wakubwa, kuwaona wachezaji wa Yanga Afrika sio kwa kiingilio cha shilingi 5000 kwa sasa hivi. Ukiangalia timu ambayo sasa hivi inaongoza kuangalia mitandaoni sasa hivi kwa kujaza fedha, kwa kuangalia matukio mengi mengi ni Yanga Afrika. Kwa hiyo timu hiyo ishakuwa samani sasa hivi. Hivi leo unaweza kuitazama Real Madrid labda klabu bora barani Ulaya kwa gharama ya labda ndogo, lazima uwe na nini na kiwango kikubwa. Kwa hiyo timu yetu kwa kutumia viongozi wetu walikaa wakapambana, wameipambania timu yetu mpaka sasa hivi. Yanga sasa hivi ukigugo tu Yanga ni hela. Yaani ukifanya kitu chochote tu hela ni Yanga. Maana yake kwamba tumeshatoka kule ambako tulikuwa tuko, sasa hivi tunasonga mbele. Tunaitafuta ramani kubwa kiasi kwamba tunataka klabu yetu iwe namba 1 barani Afrika. Barani Afrika.
barani Afrika.
Yeah.
Lakini pia taarifa za msanii wa kizazi kipya na Mabongo Flava Ally Kiba mnyama sasa hivi anaitwa.
Ni kweli nimefuatilia sana mitandaoni, nimeona klipu, nimeona nyimbo Alikiba akiwa anatambulishwa upande wa pili. Nikawa nimewaza sana. Unajua mdogo wake na Alikiba ni Abdu Kiba, huyu ni mshabiki wa klabu ya Simba. Hiyo haijifichi. Abdu Kiba ni shabiki wa klabu ya Simba. Ni mtabirie Alikiba nguvu sasa za muziki, nguvu za njia gani, nguvu ndo zimekuishia. Bwana Alikiba, kwa kuwa umekubali kudanganya, kama utoamini utakuja kutuomba radhi kwa hichi ulichokifanya.
Kwamba hii wanayanga hamjapenda hii Ally Kiba kwenda Simba.
Ni maisha yake, ni maisha yake, lakini sasa amedanganywa na nani?
Mbona yule alitoka kule kaja huku Simba,
Nani? Nani? Tasnia ya muziki unaitofautisha sana mpira wa miguu. Sawa? Alikiba alikuwa ni mnazi wa klabu ya Yanga Africa. Labda kwa sababu ya matukio mawili matatu, labda hajajumuishwa, labda naye akafanyaje, akakata tamaa. Lakini nimwambie tu Alikiba kwamba usipende kufanya mambo kwa kutumia hasira.
kwamba ana hasira za nini hizo?
Ana hasira kwa sababu kuna matukio hapa kama mawili matatu nahisi labda hajampendeza, labda kwa sababu yeye labda na Diamond Platnumz Simba aka msanii mkubwa Tanzania hapa na Afrika Mashariki kwa ujumla, aka msanii ambaye hata sasa hivi akiimba, yani kwa mfano sasa hivi ukichukua Alikiba 10, Alikiba 10 wanatumbuiza labda uwanja wa Taifa pale, unamuita mtu mmoja tu Simba Diamond Platnumz, aje mtu huyu mmoja tu, lazima wale wote wadondoke chini. Kwa sababu gani? Ukiangalia uhalisia labda akaona mwenzetu kwa sababu kaenda huku na mimi nitafute changamoto upande wa pili. Lakini niwaambie tu bwana Alikiba, umechagua kuna nuru na giza, au sio? Umechagua giza kwa sababu umetoka kwenye furaha ambao ni rangi ya njano na kijani. Nikuulize, kama mimi nina leseni ya udereva. Leseni ya udereva inanipa muonekano mmoja kwamba nikiwa natembea barabarani taa nyekundu mimi inanizuia. Lakini taa ya kijani inaniambia ondoka. Taa ya njano pia inaniambia ondoka. Kwa hiyo sasa hivi Alikiba ameamua kujiblock njia yake kwa kuchagua taa nyekundu. Mimi nimwambie tu kwamba haya ni maisha, lakini hakuna alichokifanya zaidi ya kujishusha thamani. Kwa sababu unapokwenda sehemu mara ya mwisho klabu hiyo kucheza fainali mashindano ya kafu ni miaka kipindi hicho Alikiba anasoma darasa la 4 si la 3. Maana yake tayari ameshajishusha.
Ameshajishusha.
Songi si umelisikia lile mnyama ana mpinzani
Sasa kuna kosa kalifanya pia kwenye nyimbo hiyo. Maana yake hawa watu wakumwambia. Kitendo cha kumwambia tu Simba ana vikombe vingi, nimeona kwenye songe hilo kuna kipande kwamba Simba ana vikombe vingi. Nataka nimuulize Alikiba, hivi vikombe ni vya chai, vikombe vya kahawa, vikombe vya gongo au vikombe vya nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua vile vikombe vingi, labda alikuwa anamaanisha Yanga na vikombe vingi. Hatuambie hapa. Nimepost kwenye peji yangu kwamba nikamtagi kabisa na bwana Alikiba, hajanijibu mpaka sasa hivi. Nasubiri majibu yako bwana Ali. Vile vikombe ni vikombe vya gongo, vikombe vya chai au vikombe vya nini? Au vikombe vya uchawi? Nikwambie tu bwana Alikiba, umeenda kwenye timu ambayo itakushusha hadhi kwa klabu yao ya Simba. Ni klabu ambayo ina rekodi mbovu, rekodi chafu. Kwanza rekodi chafu, rekodi namba 1, walipigwa faini milioni 23 pale South Africa. Walichoma moto finali nani wakicheza kombe la shirikisho kama unakumbuka. Je, Alikiba na wewe umeingia kwenye ndumba hizo? Hatujui. Sijui, sidhani, sijui, sielewi.
uelewi. Turudi huku kwenu sasa. Unaona wachezaji kina Maxi Mpia Nzengeli, pia Skudu Makudubela, sijasikia ukiwazungumzia muda mrefu.
Bahati nzuri mimi nilikuwa niko Avic Town pale nikiangalia mazoezi juzi jana, nimeenda nigundua kitu kimoja.
Umeenda
Msimu huu mashabiki wa Yanga popote alipo, mashabiki wa Yanga asiashukuru sana viongozi wa Yanga. Kwa sababu gani? Nimeangalia kuna mfumo kocha wetu Gamondi anaokuja nao ni mfumo mgumu sana, mfumo wa utatoa utoe. Kwa sababu gani? Nimeangalia pasi pale tu Avic Town mechi haijaisha, nimeangalia pasi 800. Pasi 800 mechi haijaisha. Mazoezini pasi 800.
Frenki
Nakwambia pasi 800 mechi haijaisha. Sasa jiulize, mimi nimeacha kama dakika 70 mimi nikaondoka. Zilizopigwa hapo mimi sijui. Lakini niwaambie, wakitaka kuamini hilo, hawa wakitaka kujua uzuri wa Skudu Makudubela, wamuulize Toa Kiduku. Toa Kiduku alikutana na mtu kama huyo, mwembamba, ana nyama sana, kaenda hewani kidogo. Kitu gani kilichotokea? Kavimba. Kwa hiyo kwa sasa hivi mashabiki wa Yanga waombe sana mechi ziongezwe dakika, kutoka dakika 90 ziwe dakika 120. Watapata burudani sana. Watapata burudani sana kwa sababu sasa hivi pasi zinapigwa kama vijiko vya chai. Ta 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 ta. Unachukua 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 unachukua. Mpaka Mkude sasa hivi nikuonyesha video ya Mkude hapa. Si nikuonyeshe video ya Mkude hapa.
Mkude ikiwa anapiga mipasi.
Sema sitaki kutoa siri, sitaki kutoa siri kwa sababu hizi ni mbinu za silaha. Ukitaka kumuuzia mwenzako silaha usimuone. Waombe tu mechi ya Yanga yoyote ya kirafiki, ya mashindano, waje washuhudie. Niwaombe mashabiki wa Yanga timu yao ikicheza waje uwanjani washuhudie. Tuna surprise ya maana sana.
Tumalize na documentary kwa Kiswahili, makala ambayo imeandaliwa na klabu ya Young Africans na itaonyeshwa tarehe 7 ya mwezi wa 8. Umepokeaje? Lakini pia ni jambo ambalo ni mara chache kwa klabu za Tanzania, naweza kusema hata ni mara ya kwanza, sidhani kama imeshawahi kufanyika huko nyuma jambo kama hili kwenda kuzinduliwa kwenye ukumbi wa sinema, inaonyeshwa documentary ya club.
Hili ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na viongozi wenye maono. Wakati tunamchagua Engineer Hersi kuwa rais wa klabu hatukupepesa macho wala hatukupangiwa, maana tulikuwa tushajua ni mtu gani tunamchagua. Wakati tunamchagua makamu wa rais Bwana Arafati, tulikuwa tumeshajua sehemu gani ambayo tunaenda kufanyaje, tunaenda kuwekeza akili zetu, furaha zetu ziko pale. Tukitoka hapo kuna wajumbe ambao wengi ambao ni watu walioenda shule. Maanake kwamba ukijumlisha na mwanasheria wetu Bwana Patrick, maanake kwamba kuna kwenda kutengeneza timu likubwa ambalo sasa hivi kila mwana Yanga, kila Mtanzania, kila mwana Afrika anaanza kuangalia Yanga ni kitu gani. Maanake kwamba kila siku, kila baada ya siku wale wanakuwa wanawaza mambo mazuri kuisaidia klabu ya Yanga. Mwisho wa yote niwaambie, kwa sasa hivi klabu inakwenda kuwa klabu ya kuwa ya historia, kwa sababu vitu vyote vizuri sisi tunavichukua. Vitu vyote vizuri tunavichukua. Hebu jiulize sasa hivi, au nikuulize tu hili swali mpelekee Ahmed Ally. Hivi tangia aje Simba shehe kuchukua ubingwa gani? Yani maana yake yeye ni mtu wa kutoka kapa tu. Yani yeye ni mtu wa kutoka kapa. Tuseme tu yeye ana nyota ya punda. Sawa? Ukishakuwa na nyota ya kupunda, kazi yako ni kubeba mizigo, lakini vikombe tuachie sisi. Na ndio maana sasa hivi wanapambana kwa nguvu zote, wamesajili wachezaji ambao kwa mfano labda unamsajili labda Luis Miquissone. Mimi nikigoogle Luis Miquissone zinakuja clip akiwa anachezea Simba kipindi kile. Haziwezi kuja Luis Miquissone akicheza sijui Misri, sijui Uganda, sijui wapi. Zinakuja zile clip ambazo akiwa anachezea klabu ya Simba. Nikimgugo Ngoma, Na mgugo ngoma hapa zinakuja clip akiwa AC Vita. Maana yake kwamba ni maji ya jioni. Maji ya jioni bwana unayajua yamekuwa yamelala. Sisi kuna damu changa. Angalia fullback ya kulia huko. Angalia Skudu Makudubela alivyokuwa mtu wa hatari. Maana yake kwamba nipe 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 nipe. Na sasa hivi ni kuna ile kitu kinachoitwa raha tupeane. Raha tupeane. Sasa hivi raha tupeane. Maana yake kwamba haya tuna raha sana.
Kwa msimu ujao tukiwapima wananchi kilo zitakuwa nyingi sana.
Zitakuwa nyingi, na niwaombe mashabiki wa Yanga kokote mlipo, fanyeni mazoezi ndugu zangu, kwa sababu raha inayokuja msimu huu miili yenu itakuwa haitamaniki. Fanyeni mazoezi, fanyeni mazoezi kwa sababu raha ipo. Fullback ya kulia sasa namba 7. Fullback ya kulia sasa namba 11. Na ndio maana ukiangalia ili uwe na timu full squad ambayo nzuri, huti wa mgongo lazima uwe na viungo bora. Viungo bora wa Tanzania wote, wazao wa Tanzania wote wako Yanga Afrika. Utapitia njia hii.
Asante. Mwanamichezo, niko hapa nazungumza na Frank Yanga. Tumezungumza mengi, muda wetu hautoshi, si ndivyo?
Ni kweli, na sasa hivi nikushukuru kwa kufika hapa Tabata. Nikuombe tu mechi za Yanga zozote ambazo ukitaka kuja kuona burudani au labda ukitaka kuwe na muonekano mzuri, angalia mechi za Yanga Afrika.
Asante. Sisi tunamaliza hivyo mwanamichezo. Mimi ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Wanapatikana Kigoma mjini, ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Fika jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3 kwa ajili ya kupata fomu hizo, lakini pia vunja bei kwa ajili ya kupata jezi mpya za klabu ya Yanga. Singida Fountain Gate FC wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni studio, mikoani pia wako huko, tembelea kwa ajili ya kupata jezi bora. Nimemaliza mwanamichezo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.